Amen, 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 amen.
Amen. Oh yeah. Oh yeah.
Amen, amen.
Amen.
Mema yale ambayo umetenda ni wakati wa mavuno sasa.
Yes. Hallelujah.
Mema ambayo umetenda, wakati wa mavuno ni sasa.
Eh. Hallelujah.
Mema uliyotenda, mema uliyofanya, wakati wa mavuno ni sasa.
Eh. Eh. Amen.
Wakati wa mavuno ni sasa.
Yes.
Nasema mema ambayo ulifanya, mema ambayo ulitenda, oh, mema ambayo ulitendea mtu, mema ambayo ulitenda mahali, hata kwingine walisahau, hata kwingine hawakumbuki tena, lakini Bwana anakumbuka.
Mm. Yes. Yes. Mm. Mm.
Ni wakati wa mavuno, ni wakati ukaweze kuvuna, ni wakati ukaweze kuvuna mema yale ambayo ulitenda.
Amen. Yes. Amen.
Maana Mungu huyo ni Mungu aliye mwaminifu, analipa mema ambayo ulitenda.
Yes. Mm. Mm.
Nasema analipa mema ambayo ulitenda. Bwana asifiwe.
Amen.
Zaburi 126 inasema kwamba yule ambaye ana mbegu ya kupanda na anaenda akipanda kwa machozi, anapanda kwa machozi, atarudi na mashina mashina na mafungu mafungu, akiwa na kicheko, akiwa na furaha, akiwa na furaha.
Mm. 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 Oh yes. Oh yes. Hallelujah.
Alipanda kwa machozi, lakini anavuna kwa furaha.
Mm. Hallelujah.
Wewe ambao ulipanda mema kwa machozi, naongea na mtu ambaye alipanda mema kwa machozi.
Amen. Mm.
Sasa ni wakati wako wa kuvuna kwa furaha, kwa kicheko.
Yes. Mm. Mm.
Kuna mema ambayo unatenda kwa machozi, kuna mema ambayo unatenda kwa kicheko, kuna mema ambayo unatenda kwa furaha, lakini kuna mema pia ambayo unatenda kwa machozi.
Yes. Mm. Yes. Mm.
Sasa yule ambaye alitenda mema kwa furaha unavuna, yule ambaye alitenda mema kwa machozi pia unavuna.
Yes. Amen.
Kuna mema ambayo unatenda na watu wanakudharau.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kuna mema ambayo unatenda, unatendea mtu mema na anakubadilikia. Si neno.
Yes. Haki.
Nasema si neno, ni wakati wa kuvuna.
Hallelujah. Amen.
Nasema ni wakati wa kuvuna.
Amen.
Nataka mtu anielewe. Kuna mema ambayo unatendea mtu na akakubadilikia na akakudharau na akachukua mshale na akakulenga na akakuwekea miiba ili ukaweze kudungwa.
Mm. Yes. Amen. Mm. Yes. What? Yes.
Haleluya. Na akakufungia njia ili ukaweze kukwama.
Yes.
Na ukianguka akuchekelee kwamba umeanguka.
Yes. Yes.
Lakini Bwana ni mwaminifu.
Hallelujah. Hallelujah.
Bwana ni mwaminifu.
Hallelujah. Oh yeah.
Unaenda kuvuna.
Amen.
Unaenda kuvuna.
Amen.
Nasema unaenda kuvuna mema ambayo umetenda.
Amen. Yes.
Mema ambayo ulitenda ni wakati wa kuvuna.
Yes. Amen.
Maana neema inakushukia usiku wa leo.
Yes.
Maana nguvu za Bwana zinakushukia siku ya leo.
Amen.
Kwamba yale mema ambayo ulitenda yanakuletea matokeo, yanakuletea mavuno.
Amen. Yes.
Bwana mmoja anaitwa Mordekai.
Yes.
Unaweza ukatendea watu mema wakakusahau.
Ni kweli.
Bwana asifiwe.
Si unaweza.
Unaweza ukashika mkono mtu
Eh.
na akavuka daraja ya maisha, na akifika ng'ambo ile nyingine akachukua mawe na akakulenga.
Haki. Akakutuka. Mm. Hallelujah.
Usiwe na wasiwasi.
Amen.
Haleluya.
Mm.
Naongea na mtu.
Haki.
Usifadhaike ndani ya moyo wako.
Hallelujah.
Bwana anajua.
Amen.
Bwana alinakiri.
Yes.
Bwana ndiye analipa.
Oh yes.
Bwana atakulipa.
Amen.
Nasema Bwana atakulipa.
Amen.
Unaweza ukainua mtu na anapoinuka ukiwa hapo juu akahakikisha kwamba utateremka, lakini si neno.
Mm. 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 Haki. Eh.
Bwana atakulipa, maana ni wakati wa mavuno.
Amen. Yes.
Mordekai akatenda wema.
Yes.
Unaweza ukatenda wema ukasahaulika, si neno.
Haki.
Si lazima kila wakati ambao unatenda mema wakukumbuke ama wakushukuru.
Ah ah. Ah ah.
Si lazima.
Eh.
Naongea na mtu ambaye amefadhaika, anasema atendi mema tena. Endelea kutenda mema.
Hallelujah.
Nasema endelea kutenda mema.
Amen.
Haleluya.
Eh.
Maana Mungu ndiye analipa.
Amen.
And life has a system of rewarding good that you have done, whether somebody will appreciate or whether somebody will not appreciate.
Mm. Eh. Yeah.
Life has a system of rewarding the good that you have done.
Hallelujah. Amen. Mm.
Amen.
Mm.
Nasema amen.
Amen.
Akatenda wema kwa mfalme na akaokoa mfalme ambaye alikuwa awali.
Eh. Eh. Yes.
Mordekai akafichua siri, akafichua mbinu, akafichua njama, akamtetea na akaokolewa Lakini mwishowe hakukumbukwa.
Yes. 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 Yes.
Amefanya hakuitwa.
Uh-uh.
Bwana asifiwe.
Amen.
Akasahaulika.
Mm.
Haleluya.
Mm.
Akawa sawasawa na mtu masikini ambaye neno la Mungu linasema kwamba alikuwa na hekima ya ajabu.
Mm.
Na kuna mji ambao ulivamiwa, majeshi wakashindwa, mji mdogo.
Mm. Mm. Mm.
Lakini bwana huyu ambaye ni masikini lakini amejaa hekima, akatoa hekima yake na wakashinda ule mji ambao ulikuwa umewavamia.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kwa sababu alikuwa masikini, neno la Bwana linasema kwamba alisahaulika.
Mm. Wewe.
Unaweza ukatenda wema ukasahaulika.
Amen.
Mordekai akasahaulika, lakini Mungu hakuwa amesahau yale ambayo umetenda kwa ajili ya watu wengine, yale ambayo umetenda kwa ajili ya ufalme wa Mungu, yale ambayo umetenda kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Mm. Mm. Eh. Eh.
Mungu hajasahau, Mungu anakumbuka.
Amen. Amen.
Siku moja wakati wa mavuno ukafika kwa ajili ya Mordekai.
Mm.
Bwana asifiwe.
Mm.
Mfalme akakosa usingizi, akashindwa usiku utapita namna gani.
Mm. Mm. Mm.
Akasema, nileteeni kitabu cha kumbukumbu, mambo ya nyakati, nikaweze kusoma angalau usiku kaweze kupita.
Yes. Eh. Eh.
Kumbe ni Roho wa Mungu anamuongoza.
Eh.
Kumbe ni mbingu imeamua kwamba Mordekai ambaye alitenda mema alisahaulika, lakini leo lazima akaingie kwa mavuno.
Hallelujah.
Akasoma, akapita pita, akapita pita, akafika mahali ambapo Mordekai ameandikwa. Roho wa Mungu akasema hutapita hapo, soma, koma hapo, haupiti.
Koma. Eh.
Mungu ako na mbinu, Mungu ako na njia, vile ambavyo atakulipa, vile ambavyo atakuletea mavuno mema.
Hallelujah. Oye, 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 oye.
Ulitenda mema wakakudharau, wakakukimbia.
Eh. Haki.
Saa ingine unatenda mema na wewe mambo yanakuharibikia na wanakutoroka.
Haki inakugeuka. Inakugeuka.
Saa ingine unasimama na wengine wanapofaulu, wewe mambo yakikukuta wanakutoroka, wanakukeuka.
Mm.
Si neno.
Kabisa, kabisa.
Bwana atakulipa na Bwana anaanza kulipa.
Amen. Asante.
Roho Mungu akamwambia mfalme, koma hapo, usiende kwa mwingine, usiende kwa shujaa mwingine, tulia hapo hapo.
Eh. Ah ah. Hapo hapo.
Na akasoma tena na tena, na akasoma tena na tena, na akasoma tena na tena, na akatumana, na akatumana, njooni mniambie, bwana huyu Mordekai wema huu ambao alitenda, alitendewa nini?
Eh. Ikaingia. Mm. Eh. Eh. Wewe
Wakamwambia mfalme, alisahaulika, hakutendewa chochote. Mfalme akasema, basi ni wakati wa kutunukiwa sasa.
umejibu vyema. Amen.
Ni wakati Mordekai akaweze kusawadika. Ni wakati wa kutunuku sasa. Mordekai lazima akaweze kuvuna yale ambaye alitenda mema, lazima akaweze kuvuna.
Eh.
Na unaelewa kile ambacho kilitendeka kwa Mordekai.
Haki.
Bwana asifiwe.
Mm.
Bwana akamkumbuka wakati ule ambao alikuwa anahitaji, wakati ule ambao alikuwa anahitaji kwa ajili ya wana wa Israeli, wakati ule ambao Hamani alikuwa amepanga njama kuwa wana wa Israeli wote na Mordekai.
Eh. Mm.
Bwana akakumbuka Mordekai kwa sababu ya mema ambayo alikuwa ametenda, wana wa Israeli wakapona.
Mm. Amen. Through Mordecai.
Bwana asifiwe. Si leo mtu akose usingizi ili ukaweze kuvuna mema yako.
Amen. Hallelujah.
Si leo mtu achokorwe na Mungu, haleluya, akose amani ili ukaingie kwa mavuno yako, ili ukaingie kwa hatima yako, ili ukaingie kwa kila ambacho Bwana amekuandalia.
Yes. Amen. Amen. Eh. Eh. Eh.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hata tuangalie Wagalatia.
Amen.
Wagalatia 6.
Mm.
Ni wakati wa kuvuna mema.
Amen.
Umekuwa mwaminifu kazini, bosi naye anakuchukua hivi hivi tu.
Haki.
Unaenda kuvuna.
Amen.
Nasema unaenda kuvuna.
Oh yeah.
Unaenda kuvuna.
Amen.
Bwana akuangazie.
Amen.
Nasema Bwana akuangazie.
Amen.
Wagalatia, Galatians 6. Galatians 6. Wema. Endelea kutenda wema, usichoke.
Amen.
Endelea kupanda wema. Endelea kupanda kwa ufalme wa Bwana, kwa nyumba ya Bwana.
Mm.
Endelea kupanda kwa maisha ya watu, maana utavuna.
Mm. Amen.
Amen. Wagalatia 6 mstari ni wa 7. Mstari wa 7 hadi mstari wa 9. Do not be deceived. God cannot be mocked. A man reaps what he sows. Do not be deceived. God cannot be mocked. A man reaps what he sows. Msidanganyike.
Mungu hawezi kudhihakiwa. Apandacho mtu huvuna, apandacho mtu huvuna.
Well.
Kwa hivyo God cannot be mocked. Ulipanda mema, unaenda kuvuna mema. Sitaki kuingia kwa maovu.
Amen.
Maovu nenda utubu, mwambie Bwana nisamehe, mimi nataka wewe uvune mema, maana wana wa Mungu wanavuna mema.
Yes. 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 Yes.
Anasema anajua mawazo ambayo anawazia ni mawazo mazuri, mawazo mema, hakuna maovu.
Yes.
Kwa hivyo wewe ni mema tu.
Amen.
Haleluya!
Amen.
God cannot be mocked.
Hallelujah.
Whatsoever the man sows, so the man reaps.
Amen.
Umepanda kwa ufalme wa Bwana, unaenda kuvuna.
Amen.
Umemtumikia Bwana, unaenda kuvuna.
Amen.
Umetenda wema kwa watu, umetenda wema kwa nyumba ya Bwana, unaenda kuvuna.
Mm.
For God cannot be mocked. Whatsoever man sows, so shall he reap. Amen.
Amen.
Nani amekwambia kwamba hiyo kazi ambayo umefanya kwa ufalme wa Bwana ni kazi ambayo ni bure? Nani amekwambia hivyo? Bwana mwenyewe anasema kwamba the labor of the Lord, the labor in the Lord is not in vain.
Mm.
Kumtumikia Bwana si bure.
Yes.
Malaki wakaongea na wakaongea wakaongea, Bwana anasikiza, wakaongea wakasema kumtumikia Bwana ni bure, kumcha Bwana ni bure, kwani tumepata nini? Hata wale ambao wamtumikii Bwana wanafaulu kutushinda, wanaendelea kutushinda, wanabarikiwa kutushinda.
Yeah. Like.
Sasa haja iko wapi? Bwana akasikia, Bwana akasikia na akasema kuanzia leo daftari la kumbukumbu likaandikwa kwamba ataweka tofauti wale ambao wanamtumikia Bwana, wale ambao hawamtumikii Bwana, wale ambao ni wenye haki, wale ambao si wenye haki. Amen. Mema yale ambayo umetenda kwa ufalme wa Bwana unaenda kuvuna.
Amen.
Umesimama na kazi ya Bwana, watu wakakutoa moyo kwamba jipange na maisha yako, kwani kila wakati ni kazi ya Bwana, kila wakati ni nyumba ya Bwana, kila wakati ni ufalme wa Bwana.
Yeah. Yeah.
Hawakuelewa, hawana ufunuo. Bwana anaenda kukulipa. Bwana anaenda kukulipa. Whatsoever man sows, don't be deceived, he will reap. Amen.
Amen.
Whoever sows to please their flesh, from the flesh will reap destruction. Whoever sows to please the Spirit, from the Spirit will reap eternal life. Amen. Anayepanda kwa mwili atavuna uharibifu. Anayepanda kwa Roho, haleluya, atavuna uzima wa milele. Haleluya, atavuna uzima wa milele, atavuna uzima. Anayepanda kwa Roho, anayepanda kwa Roho anavuna baraka, anavuna uzima wa milele. Anayepanda kwa mwili, neno la Bwana anasema kwamba atavuna uharibifu. Kwa hivyo unapopanda mema, unapofanya mema, fanya katika Roho, usifanye katika mwili ili ukaweze kuonekana. Haleluya! Ili ukaweze kujipendekeza. Hapana, fanya katika Roho, maana anayepanda katika Roho, anayepanda kwa Roho anavuna uzima wa milele. Mimi naomba yale yote ambayo umepanda katika Roho, yale ambayo umepanda kwa Roho, yale ambayo umepanda kwa imani, mema ambayo umefanya kwa imani, mema ambayo umetenda kwa imani, ukaweze kuvuna, ukavune uzima, ukavune baraka, ukavune ushindi, ukavune utele maishani mwako. Anayepanda kwa Roho huvuna uzima. Amen. Unapomtolea Bwana, mtolee kwa Roho, usimtolee kwa mwili. Haleluya. Unaposaidia mtu, msaidie kwa Roho. Haleluya. Usimsaidie na baadaye unaanza kumsengenya. Hapana, hiyo ni mwili, hiyo ni mwili. Apandaye kwa mwili huvuna uharibifu, apandaye kwa Roho huvuna uzima wa milele. Amen. Angalia mstari wa 10. Therefore, as we have opportunity, let us do good to all people. Let us do good to all people, especially to those who belong to the family of believers. Therefore, as we have opportunity, let us do good to all people, especially to those who belong to the family of God. So long as we have opportunity, let us continue doing good. For the word of God says, we should not grow weary of doing good. For in due time, we are going to reap the harvest if we don't give up. If we don't give up in due time.
We are going to reap a harvest. Hallelujah. Let us do good as long as we have an opportunity, especially to people who belong to the family of believers, to all people, especially those who are believers, especially those who are of the faith. Let us continue doing good. We create an opportunity to do them good. Kwa hivyo ukiona mtu ako na hitaji, ni shamba ambalo liko na rutuba, kwamba ukipanda kwa hilo shamba unaenda kuvuna, unaenda kuvuna. Naomba tukavune mema yale ambayo umetenda.
Amen.
Wewe ambao umetenda mema, nimekuja kukutabiria kwamba unaenda kuvuna. Angalia Isaya 60. Wewe ambao umetenda mema wakakusahau, umetenda mema wakakusengenya, umetenda mema wakakudharau. Haleluya. Unaenda kuvuna. Ya Isaya 60 ikawe ni yako. Isaya 60. Let's go to Isaiah 60 verse 17. Isaiah 60. Can begin from verse 16. Umetenda mema wamekusahau. Umetenda mema wamekwambia kwamba wewe ulikuwa unajali wengine na maisha yako hukujijali. Kwa hivyo umeambulia patupu. Mungu anaenda kukulipa.
Amen.
Isaiah 60 verse 16. You drink the milk of nations and be nice as the royal priests. Then you will know that I, the Lord, am your Savior, your Redeemer, the mighty one of Jacob. You will drink the milk of the nations and be nice at your royal priests. Then you will know that I, the Lord, am your Savior, your Redeemer, the mighty one of Jacob. Verse 17. Instead of bronze, I'll bring you gold.
Hallelujah.
Nani ametenda mema amesahaulika? Nani ameajibika kwa nyumba ya Bwana akaambiwa kwamba wewe kazi yako ni nyumba ya Bwana tu, wewe kazi yako ni ufalme tu, wewe kazi yako ni injili tu?
Oh, yes.
Sikia mema ambayo ulitenda kwa ufalme, Bwana anakupa mavuno. Nasema Bwana anakupa mavuno. Instead of bronze, I'll bring you gold. Amen. You are to get bronze, but because of the good you have done, God says, I'll not give you bronze, I'll give you gold. Nitakupa dhahabu, nitakupa dhahabu. Hallelujah. Instead of silver, I'll give you iron. Instead of wood, I'll bring you bronze and iron in place of stones. I'll make peace your governor and well-being your ruler. Amen. Ulisaidia mtu ukasimama na mtu shilingi 100. Amen. Bwana anasema si 100 nitakupa, nitakupa mamilioni. Instead of bronze, I'll bring you gold.
Amen. Amen.
Instead of silver, I'll give you iron. Amen. Instead of iron, I'll give you silver. Instead of wood, I'll give you bronze. Instead of stones, I'll give you copper. Hallelujah. Si Bwana akutendee. Si tumeomba, tumeimba tukasema kwamba Ephesians 3:20 kwamba to him who is able to do exceedingly abundantly above that which I can believe, I can expect, or I can pray. Amen. He's able to do exceedingly abundantly. Bwana atende zaidi. Nasema Bwana akutendee zaidi. No longer will violence be heard in your land, no ruin or destruction within your borders. But you will call your wall salvation and your gates praise. No longer will violence be heard in your land, no ruin or destruction within your borders, but you will call your wall salvation and your gates praise. The sun will no more be your light by day, nor will the brightness of the moon shine on you. For the Lord will be your everlasting light, and your God will be your glory. Your sun will never set again, and your moon will wane no more. The Lord will be your everlasting light, and your days of sorrow will end.
Hallelujah.
And your days of sorrow have ended. Amen.
Amen.
And your days of sorrow have just ended.
Amen.
Mtu hajasikia. Bwana anasema, and the days of your sorrow will end. And I am telling you that the days of your sorrow have just ended. Kwa wema ambao ulitenda,
Amen.
kwa mazuri ambayo ulitenda, siku za kuhuzunika kwako zimeisha, siku za mateso yako zimeisha.
Amen. Amen.
Days of your sorrow have just ended.
Amen.
Somebody is coming out of sorrow. I say somebody has just come out of sorrow. We have just come out of sorrow because the days of our sorrow have ended because of the good that you did. Hallelujah. Then all your people will be righteous, and they will possess the land forever. They are the shoot I have planted, the work of my hands, for the display of my splendor. The least of you will become 1,000, the smallest a mighty nation. I am the Lord. In its time I'll do this swiftly. Amen. I am the Lord. The least of you, Jesus power, will become 1,000.
Amen.
The least of you, Jesus power, will become 1,000.
Amen.
The least of you, wherever you are hearing, wherever you are listening, you will become 1,000.
Amen.
Amen. And the smallest of you, a mighty nation. I am the Lord, in its time I will swiftly do this.
Amen.
Anasema kwa wakati wake nitafanya upesi, kwa wakati wake nitaharakisha, haya mambo yatatimia kwa wakati wake. Kwa wakati wangu nitaharakisha, kwa wakati wangu I'll do it swiftly. Haleluya!
Amen.
Yaani wakati wa Mungu ukifika, mavuno yanaingia tu. Wakati wa Mungu ukifika na umeshafika, maana neno la Bwana likifika imeshafika.
Amen.
Wakati wa Mungu umeshafika. Haleluya! Wakati wa Mungu umeshafika. Anasema in my time, at the appointed time, I'll do this swiftly.
Amen.
Hautang'ang'ana, mavuno yanaingia tu kwa sababu ya wema ambao ulitenda. Milango inafunguka tu. Haleluya! Kwa sababu ya wema ambao ulitenda, maana ni wakati wa Mungu kulipa wema ambao ulitenda, kulipa mema ambayo ulitenda. Haleluya! I will do it swiftly. Isaiah 41. Isaiah 41 verse 17. Isaiah 41 verse 17. Isaiah 41 verse 17 onwards. Isaiah 41 verse 17 onwards. The poor and the needy search for water, but there is none. Their tongues are parched with thirst. But I, the Lord, will answer them. I, the God of Israel, will not forsake them. But I, the Lord, will answer them. I, the God of Israel, will not forsake them. But I, the Lord, will answer them. I, the God of Jesus' power, will not forsake them.
Yeah.
Yes.
I, the God of Jesus' power, will not forsake them who have done good in my kingdom, who have done good in my house, who have done good for the sake of my name.
Amen. Amen. Amen.
I will not forsake them. God will not forsake you.
Amen.
Kwa mema ambayo umetenda kwa nyumba ya Bwana, kwa mema ambayo umetenda kwa watu wa Mungu, kwa mema ambayo umetenda kwa watumishi wa Bwana, kwa mema ambayo umetenda kwa ufalme wa Bwana.
Amen. Yes.
Bwana anasema kwamba he will not forsake you.
Amen.
Utavuna, utavuna, utavuna. Mahali ambapo ulikuwa mwaminifu lakini wakakuchongea, haleluya, na ukaaibika. Bwana anasema kwamba I will not forsake you. Haleluya. I will not forsake my people. I am God of Israel. I am the Lord God of Israel. I will answer them.
I will not forsake them. I will not abandon them. Bwana akujibu.
Amen.
Bwana akujibu.
Amen.
Naongea na mtu asubuhi ya leo, Bwana amekujibu.
Amen.
Bwana amekujibu.
Yes.
Nasema Bwana amekujibu.
Amen.
Yale maombi ambayo umeomba, Bwana amekujibu.
Amen.
Kile kilio ambacho umekuwa nacho, Bwana amekujibu.
Amen.
Anasema I will answer them.
Amen.
I will answer them.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
And I will not forsake my people. I will not forsake people who belong to me.
Amen.
I will not forsake people who are called by my name.
Oh yes.
I will not forsake my family called by my name.
Amen. Amen.
God will never forsake you, will never abandon you.
Amen.
Wema ambao ulitenda, mema ambayo ulitenda, Bwana hakusahau, Bwana anakulipa.
Amen.
Bwana atulipe.
Yes.
Bwana ni mwaminifu.
Amen.
Amen. I will make rivers flow on barren heights and springs within the valleys. Ni nini ambacho hakiwezekani na Mungu? I will make rivers flow on barren heights and springs within the valleys. I will turn the desert into pools of water and the parched ground into springs.
Amen. Amen. Amen.
Bwana akubadilishie hiyo jangwa
Yes.
ikawe chemichemi za maji.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana akubadilishie ule ukiwa ikawe ni baraka.
Yes. Amen.
I will turn the desert into pools of water.
Amen.
Mema ambayo ulitenda, wewe ndio ulitenda mema, na wakati ambao unasikia hili neno, mambo yalibadilika, mambo yalikauka, vitu vilinyauka. Sikia vile ambavyo Bwana anasema, I will turn the desert into pools of water.
Amen. Amen.
Bwana akubadilishie.
Amen. Amen.
Bwana abadilishe hilo jangwa.
Yes.
Bwana abadilishe hilo jangwa.
Amen.
Bwana akalete uzima.
Yes.
I will put in the desert, verse 19. I will put in the desert the cedar and the acacia, the myrtle and the olive. I will set junipers in the wasteland, the fir and the cypress together.
Amen.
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 So that people may see and know, may consider and understand that the hand of the Lord has done this, that the Holy One of Israel has created it. Hallelujah. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana anataja hii miti ambayo haiwezi kuonekana jangwani, lakini anasema kwa sababu nakupenda, kwa sababu umeitwa kwa jina langu, kwa sababu ya mema ambayo umetenda kwa nyumba yangu, kwa sababu ya imani, kwa sababu umeomba, kwa sababu umeajibika.
Amen. Yes.
Haleluya. Kwa sababu hujavunjika moyo, haujanikana.
Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Nitaenda kutenda tendo ili wakiliona wakajua kwamba ni Bwana ambaye ametenda.
Hallelujah.
Amen.
Si Bwana akutendee maishani mwako.
Yes.
Amen.
Bwana akutendee. May the Lord spoil you with blessing.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Mm.
I will put the cedar in the desert.
Amen.
I will put the cypress in the desert. Hizi miti ambazo anataja haziwezi zikakuwa jangwani, lakini Bwana anasema hapo jangwani, hapo mahali ambapo kuna ukiwa, hapo mahali ambapo amekudharau, hapo mahali ambapo amekuchekelea, hapo mahali ambapo amekusengenya, naenda kuinua kitu cha nguvu ili wakiona waseme kwamba ni Bwana ametenda, kwamba ni mkono wa Bwana umetenda, kwamba ni Bwana amemuinua, kwamba ni Bwana amembariki, kwamba ni Bwana amefungua mlango.
Amen. Amen. Yes. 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 Amen. Yes. Yes. Amen. Yes. Yes. Amen.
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 Bwana anaenda kulipa mtu.
Amen.
Bwana hulipa.
Yes.
Nasema Mungu hulipa.
Amen.
Mungu hulipa watu wake.
Amen.
Mungu hulipa mema yale ambayo umetenda.
Yes.
Mungu hulipa kila ambacho umepanda. Na naomba kikawe chema.
Amen. Amen.
Bwana hulipa.
Amen.
Bwana hulipa.
Yes.
Bwana hulipa. Si bure, Bwana hulipa. Na Bwana alipe.
Amen. Amen.
Baba, nakushukuru, nasema asante.
Oh, asante Bwana.
Wewe ni mwaminifu Jehova.
Yes.
Unasema apandacho mwanadamu, apandacho mtu hudhihakiwi.
Yes. Yes. Yes.
Bwana, huyo mtu huvuna.
Oh, asante.
Na Baba, tunaomba hayo mema ambayo tumepanda, hayo mema ambayo watu wako wamepanda, wamepanda kwa ufalme, wamepanda kwa nyumba yako, wamepanda kwa kazi yako Bwana, wamepanda kwa wito, wamepanda Bwana kwa wanadamu, Baba, kwa wale ambao wako na mahitaji.
Yes. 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 Oh, yes. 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 Yes.
Naomba hayo mema Bwana, mavuno yakaonekane sasa Bwana, mavuno yakaonekane.
Yes. Oh, yes.
Wengine wamepanda kwa machozi, wengine wamepanda kwa madharau, Walipokuwa Baba wanatenda wema, walidharauliwa. Baba, naomba kwamba wakavune Bwana, wakavune mema, wakavune mema Jehova.
Amen. Yes.
Bwana, wakavune mema katika jina la Yesu, wakavune utele katika jina la Yesu, wakavune furaha katika jina la Yesu, wakavune ushindi, wakavune baraka za ajabu, upenyo wa ajabu katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Kristo Bwana. Yes. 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 Yes.
Baba, asante Bwana, ukainuliwe Bwana.
Asante Bwana. Oh,
Naomba ukabadilishe hilo jangwa likawe bustani.
oh yes.
Bwana, badilisha.
Yes.
Kuna maisha ya mtu Bwana yamekaa ukiwa, yamekaa kama jangwa.
Yes.
Bwana badilisha, badilisha Baba asubuhi ya leo.
Yes. Badilisha Bwana.
Bwana naomba badilisha asubuhi ya leo Baba.
Yes. Badilisha Bwana. Yes.
Kuna mtu maisha yake yamekaa ukiwa, yamekaa jangwa, lakini Baba amekutumainia.
Yes. Yes. Ndio Bwana.
Bwana amekuwa mwaminifu kwa nyumba yako, amekuwa mwaminifu kwa ufalme wako.
Kwa nyumba yako Bwana. Oh yes.
Na Baba ninaomba, maana amekuwa mwaminifu.
Yes.
Bwana badilisha hiyo hali, Bwana badilisha hali ya mgonjwa Bwana.
Badilisha Bwana. Badilisha Bwana.
Bwana na akapone, Bwana na akapone kwa mapigo ya Yesu.
Yes. Yes. Yes.
Bwana walipona, Bwana na akapone, maana alipona.
Yes. Yes. Yes.
Aliye masikini hadi masikini tena, maana unasema na masikini aseme kwamba ni tajiri, na nena utajiri, na nena utajiri.
Yes. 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 Bwana. Amen. Amen.
Bwana ulinena mwenyewe kwamba miongoni mwetu Baba hakutakuwa na mtu ambaye anasema ni masikini, na Bwana kusiwe na masikini.
Yes. Yes. Na maskini.
Ulisema miongoni mwenu hatapatikana masikini, hatapatikana tasa, hatapatikana mnyonge.
Amen. Amen. Yes.
Bwana ikawe hivyo, Bwana ikawe hivyo.
Yes.
Bwana hakuna mnyonge, hakuna masikini, hakuna masikini, hakuna mgonjwa, hakuna mgonjwa, hakuna kung'ang'ana na maisha, maana Bwana umetubariki.
Yes. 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 Maisha Bwana. Umetubariki Bwana.
Baba asante.
Baba ni asante.
Bwana fungua milango, Bwana fungua milango, Bwana fungua milango, fungua milango ya fedha, fungua milango Bwana, milango ya biashara Bwana fungua, milango ya kazi Bwana fungua, Baba fungua katika jina la Yesu.
Oh, fungua Bwana. Oh, fungua Bwana. Fungua milango. Fungua Bwana. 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 Yes, asante Bwana.
Baba asante. Kuna mtu anaingia kwa mlango wake, kuna mtu anaingia kwa mlango wake asubuhi ya leo.
Oh, amen. Oh yes.
Maana Bwana akifungua hakuna yule ambaye kuna mamlaka ya kufunga.
Amen.
Anasema nimekuwekea mlango wazi mbele yako.
Yes.
Kuna mtu anaingia kwa mlango wake.
Yes.
Ingia katika jina la Yesu na umiliki katika jina la Yesu.
Yes. Yes.
Baba asante.
Baba ni asante.
Kuna mtu amepona.
Oh yes.
Baba asante.
Asante Bwana.
Kuna mtu ameinuliwa.
Yes.
Baba asante.
Asante Bwana.
Kuna mtu anapanuka kuanzia asubuhi ya leo.
Yes. Baba asante.
Baba asante. Kuna mtu Bwana anaona nuru, anaona utukufu kuanzia asubuhi ya leo.
Yes. Yes.
Baba asante.
Baba ni asante.
Kuna mtu anaondoka kwa huzuni.
Yes.
Baba asante. Kuna mtu ameondoka kwa kilio.
Asante Baba, asante.
Baba asante. Maana umembadilishia Baba kilio kikawa kicheko.
Yes.
Baba asante.
Amen. Asante Bwana.
Ukainuliwe Mwokozi, maana unastahili.
Kainuliwe Bwana, unastahili.
Asante kwa matoleo yetu Bwana.
Oh yes.
Tunapokutolea Bwana, Baba ni huduma ya kutoa Baba na kupokea, huduma ya kupanda Baba na kuvuna.
Yes. Yes. Pokea Bwana. Yes.
Baba asante.
Vuna Bwana. Baba asante.
Pokea Bwana matoleo yetu, pokea mbegu zetu, na Baba ukafungue mbingu kwa ajili ya baraka, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeamini na kuomba.
Yes. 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 Baraka Bwana. Na Yesu Kristo Bwana. Amen.
Haleluya.